Blaza, na nikupe tu laana, hiyo TV yako haitalipaga hiyo. Hiyo TV haitofikaga popote. Na ashatupatiaga tunzo makaratasi yule jamaa. Na hiyo tunzo mimi ninayo ndani, hata mimi haikukuwemo. Kwa hiyo yule jamaa mimi siwezi kumuongelea mazuri hata kuje nini yule blaza. Kwanza mimi kwenye mambo yako ya sanaa bro, nitoe. Kwa sababu hata kipindi ninaumwa wewe brother sikuonaga support yako kusema wewe ni kiongozi wa masuala ya sanaa. Haukunionyeshaga support yoyote ile. Kwa hiyo mimi sio ndugu yako na mimi sitokaga nishiriki kwenye vitu vyako vyovyote vile vya matunzo, unitoe na unikove kwa chini. Ngoja tumpigie hapa uone kama atapokea. Alivyo sasa zilivyo hali za watu ambao hawataki maendeleo. Huyu brother ndio maana hata sanaa iendelee. Si huyu hapa. Ngoja tumpigie hapo sikie. Huyu brother, ungwe wewe vipo no. Simu inaita, simu yangu aga inaga sauti kubwa. Akipokea hapo tujiite wami. Yaani akipokea tu tujisifie. Leo leo hivi wafanye nini? Wafanye nini? Leo leo nawashusha kwa sababu nina hatimiliki zote za movie yangu. Na YouTube wakiniambia kwamba hairuhusiki tena kushuka, hakika nochona basungusungu wenu au the village au mnu village. Wewe brother una tabia mbaya, hiyo sio tabia nzuri. Angalia muda ambao sisi tuna mipango yetu bro. Niligharamika 500,000 brother ambazo za kutoka kwenye mfuko wangu brother, sikia 500,000 habari. Najua unaijua, ukiipoteza unaona hii imepotea. Unajua unavyouma. Wale waigizaji wote ambao mle wanalipwa bro. Tulikuwa tumekubaliana 450,000. Alivyo na hali zake yeye akaja akashusha zile pesa. Akatupatia 300,000, akaweka 350,000. Nina tunzo yake mle ndani mle. Ina miaka sijui kama mitatu sasa hivi. Mitatu yes, hiyo tunzo. Ni karatasi tu bro. Imeandikwa sijui Amosi nini. Ikaandikwa vya logo zake ambazo anajua yeye pale. Bro, hiyo siku tulikulaga tu ndizi zenye zikuiva na nyama kamnofu kadogo hiyo. Afu eti ndo malipo ya tu. Afu nikakuja maana tuchukulieje huyu? Alivyotupatia huo baba. Kuto dogo tatu na bora. Kutoto afu akafukuza na TV wote mwanangu. Yaani media zote akafukuza, hataki ushahidi utoke.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Leo nipo na Kifaru Mabulo, nipo na Mama Zuu. Tunaishi naye kwa machache kwenye kuzungumzia sanaa yake, lakini pia kuzungumzia kitu ambacho pengine unaweza ukawa ulikuwa haukifahamu na ni kama surprise kwako. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri kaka.
Salama upo?
Gari anasaidia, tuko fresh.
Nguvu ipo mia mia.
Kabisa, hala anasaidia.
Kazi zinaendaje? Kazi zinasemaje?
Kidogo tunapiga hatua. Ya, tunapiga hatua kwa sababu tulipokuwa na sasa hivi tofauti sana.
Basi tuwafahamishe watu ambao kidogo wanaweza wakawa hawana uelewa wote kuhusiana na hatua zako mpaka sasa. Kipi ambacho unahisi kwamba hiki ndio kimenifanya nipige hatua?
Na mimi kitu ambacho kimenifanya nipige hatua kubwa kubwa sana ni bidii. Ya, bidii yangu ndio imenifanya mimi nipige hatua na ubunifu. Ya.
Hakuna chengine ambacho labda tofauti na bidii, ubunifu, watu wanaweza kukiona kwa macho na kusema kwamba unaona kitu fulani, hicho ndio chenyewe.
Heshima tu yani.
Heshima ambayo unaipokea kutoka kwa watu tofauti tofauti.
Ya. Yaani mimi ni mtu ambaye na respect watu ambao wamenizunguka. Si unaona niko na wanangu hapa nini? Hakuna mwenye brand yoyote ule, lakini tunaishi kama sote tuna brand. Yaani mimi waga ni mtu wa heshima, ndio maana napiga hatua kubwa kwa sababu watu wana respect ninachokifanya, afu na mimi na wa respect wenyewe. Yeah.
Sawa bana, kabla ya kuendelea ningetamani kupata kitu chochote kutoka kwako kuhusiana na masuala ya kazi hususan. Kwa sasa ukiangalia wasanii tofauti tofauti ambao mnafanya nao kazi moja ya comedy, ni nani kama ambaye unaona kama anataka kukusogelea hivi?
Wapo wengi ambao washawahi kunisogelea, wakanisogelea na wakanipita, na mpaka sasa hivi inaonekana mimi ndio nipo mtop, ni kwa sababu mimi ni legend. So nipo muda kwenye industry ya sanaa ya comedy na tuseme tu mimi nina miundombinu nyingi ya kazi. Kwa hiyo mtu kunisogelea ni kawaida, utanisogelea, utanifikia, utanipita, lakini itafika muda tena nitakurudisha ulipokuwa. Yes, kwa hiyo
Kuna kitu fulani hivi ambacho nimekiona kwenye status yako. Nafikiri ni siku kama 2-3 hivi ambazo zimepita. Kwamba kuna mtu sikumbuki hata anaweza kawa ni nani, anaweka orodha pale wasanii ambao kidogo ni kama wanaongoza kwenye mtandao, sijui ni wa YouTube. Ukiwa kama comedian pekee ukiungana na wasanii tofauti tofauti kama kina Nyago na wengine, hii ilikuwaje?
kwanza niseme kwamba ile status niliweka ni screen, ni capture yenyewe nilitoa kwenye Alexandra nafikiri. Yes, ilikuwa interview ya Nyago kama sijakosea. Alikuwa amempelekea KD msaada pale.
Sasa unajua kuna matamshi tamshi aliyatamka tamka hapo nyuma. Sasa watu wakawa na comment kwamba usidharau TV za nyumbani, hizo ndo zinatufanya sisi tunafuatilia nyinyi. Ulienda da ukarudi da, tuja kufuatilia mpaka sasa hivi, lakini information zako tunazipata kwa TV zetu za nyumbani. Kwa natakiwa respect TV za nyumbani. Sasa pale ndo wakatoa list kwamba ukiangalia hapo nyumbani wasanii wamebaki wachache, na ni kweli tumebaki wachache kwenye upande wa movie mpaka music. Ndo wakataja sasa list pale, wakatoa yeye Nyago, Diki, watatu wakaniweka mimi, wa mwisho ndo wale wakina Dogo Vibration so
Ina maana ilikuwa ni comment ya shabiki.
comment ya shabiki ile, yani mashabiki, kwa sababu si ile moja, zilikuwa nyingi. Sasa ninaona kuposti zote nini kidogo, wengine wanaweza kana jisikia vibaya kuona hawajaandikwa pale, lakini tulikuwa tukiandikwa sio wanne tu.
Unahisi kwamba watakuwa wamekutendea haki kuweka ile orodha pale, au labda kuna namna fulani wanaweza wakawa wamekosea wakamweka mtu fulani juu sehemu ambapo ulitakiwa kuwepo?
Ya, unajua kwenye industry ya music na comedy sisi wote ni watu wenye rika tofauti, lakini music ina power kubwa sana kuliko comedy. Music ina fedha nyingi sana kuliko comedy tukiangalia. Ukiangalia kiupande wa mashow nini hivyo, music ina asilimia kubwa sana ya pesa. Kwa hiyo mwigizaji kufananishwa na kuwekwa kwenye list ya wasanii kwamba huyu yupo strong, yupo ana focus, ana fight. So kuwekwa kwenye wale wasanii, jua kweli huyo mtu anafanya vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba bidii inafanya kazi. Yeah.
Sawa. Kuna siku niliwahi kuzungumza na Jackson wa Kizazi Kipya, nikamwambia nitajie angalau makomedian wawili watatu ambao nahisi kwamba hawa wanafanya vizuri pia kwa upande wake. Alikutaja wewe kama moja ya wale wa comedian ambao kwa sasa huna kipingamizi, kwa maana kwamba kwa kumwacha yeye basi ni kifaru, na yeye anakukubali kutokana labda na kitu ambacho unakuwa unakifanya kama cha kipekee hivi. Lakini kuna namna fulani ameenda sana pia akasema kwamba anafanya kitu cha kipekee, lakini kama anataka kuonekana anamwiga Nyasa. Nafikiri unamfahamu Nyasa, kuna jamaa fulani wa Bukavu anajifanyaga fanyaga mwanamke hivyo yeye, lakini yeye kwa hapa anafanya kitu ambacho ni cha kipekee tofauti na Gatuzo. Sijui comment ya Jackson wa Kizazi Kipya umeipokea?
Hiyo interview ni hii ambayo imepostiwa jana juzi. Sikufuatilia mpaka mwisho, ila niliangalia nikaishia sehemu tu kwa sababu nilikuwa nishakuwa na usingizi sana. Nitaifuatilia leo. Mimi niongee tu kwamba yule blaza mimi ni mtu ambaye waga na respect sana. Yule ni blaza fulani ambaye waga nimetoa salute kwa sababu nishawahi kutaka kufanya naye kazi ya music. Nilifeligi kutokana na pesa, mimi najibebaga mwenyewe. Sasa nikuja kujikuta kwamba hata nikisema kwamba ni force nifanye naye kazi, nitafeli tu kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kufikisha viwango ambavyo vinahitajika kwake. Lakini vilikuwa viwango tu vya kawaida ambavyo ni viwango tu vya mtu ukisema upambane, ufumbe macho na vikamilisha. Sasa unajua hizi ni kazi unawekeza. Kama ni kazi unawekeza, kuna kuomba na kufanikisha. Sasa kidogo mimi kama mimi niweze tu kusema kwamba niseme asante kwa hiyo kuniweka kwamba kutoka yeye ananiweka mimi, kwa sababu mimi sijamkopi mtu, yes. Ila mimi hata Nyasa mimi si kopi kwa sababu Nyasa ni mtu aliyefanya zamani kingali mtoto, na mpaka sasa hivi sijui kama bado anafanya. Kama anafanya, yani mimi simfuatiliagi tena Nyasa. Nilimfuatiliaga Nyasa nikingana miaka kama nikiwa sijakosea iwe 10 au 9. Nilikuwa bado niko mtoto sana, 2000 kama na 10 na ngapi huko. Ya, kwa hiyo nilikuwa bado nipo chini underground, so sijafikiria kwamba talent yangu ni hii. Kwa hiyo akiniambia kwamba mimi nafananiana na Nyasa hapo, hajakosea, ni maoni yake, muonekano wake ameuona, ila mimi sikopi Nyasa, na siwezi nikamkopi Nyasa kwa sababu kwanza mimi nilikuwa sifagilii sana anavyofanya Nyasa. Alikuwa mtu ambaye anafanya vitu vikubwa lakini vilikuwa havina matukio. Sasa mimi vya kwangu vina matukio. Yeah.
Sawa, twende straight kwenye point. Moja kati ya vitu fulani hivi ambavyo kidogo mtu akipitaga mtaani anakutana navyo kwa wiki hii ni kuhusiana na mashindano ambayo ilikuwa ikifanyika. Sijui ilikuwa ikifanyika, sijui inaendelea au labda sijui imefikia wapi. Nyinyi kama wasanii waigizaji, step zenu zimefikia wapi? Kwanza kabla ya kwenda huko, ningetamani angalau turudishie story nyuma kwenye kutoa hadisia ilikuwaje mpaka kufikia kwanza kufanya vile.
Kwanza mimi niseme mashindano hapa ni mengi. So ukisema upande wa mashindano hapa ni mengi. Hapa kuna trending, hapa kuna Kasako, hapa kuna yani ni mengi bro.
Joz Media.
Okay. Jozi Media mimi ile kwanza niseme kwamba ile si TV. Ile ni TV ambayo ilihitaji support kutoka kwa watu waigizaji, tuongee hivyo. Sisi tunataka nikwambie mwanzo mpaka tulivyoenda kufikia.
Walivyo approach mfano mpaka sasa labda.
Kitu ambacho kilikuja kufanyika pale, tuseme kwanza pale sisi tulishawishika kama wapumbavu. Nianze kuongea hivyo kwanza. Tulishawishika kama wapumbavu. Pale kulikuwa mashindano ya pesa ambayo ilikuwa imetengwa ili eti kuamsha sanaa ya uigizaji. So nafikiri kabla kukubaliana tuliingia kikao. Faza Amos tumweke Faza tu kwa sababu ni mtu mzima lakini kidogo ana mambo ya kitoto sana. Faza Amos kuna mambo aliyaongea, yeye ndio alileta swala lake, akaongea kwamba kuna mambo anataka kuyafanya kwa uigizaji kwa upande wa movie. Movie ipo slow sana, haina nguvu kubwa. Na kuna mambo anataka kuyafanya ili movie kidogo nayo ipate kuzungumzia kama music, hata music inavyozungumziwa kila kukicha. Akatuambia kwamba mapendeleo yake yeye anataka afanye kama vile ushindani. Ushindani huo ni kupeleka movie zetu sisi ambao tumeact. Tupeleke movie zetu, kila msanii apeleke movie bora ambayo itapata kura nyingi au ambayo itatembea kwa uhakika na kupendwa, kwa sababu najua kura so licha. Kwa sababu mimi nikisema hata kura hapa nazipiga zaidi ya 100 mimi mwenyewe tu hapa. Unaona? Kwa hiyo akawa ameongea kwamba anataka watu ambao, anataka movie ambazo zitapiga kura, mshindi huyo itakayopiga kura na kufuatiliwa sana atachukua views, yes.
Yani views.
Sasa unakuta kura ina nafasi kwa sababu mimi asilimia kubwa naangaliwa kwenye TV, sio kwenye simu. Kwa asilimia kubwa YouTube yangu mimi waga inanionyesha. Watu wengi wanaangaliaga kwenye TV, sio kwenye simu. Sasa kule kwenye TV huwezi kucomment. Kule una watch tu. Kule huwezi hata kulike, huwezi kusubscribe, una watch. Sasa nikaja nikajikuta kwamba kazi yangu mimi, nikatoa maoni siku hiyo nikamwambia no bro, unajua hicho kitu unachokifanya ulishawahi kukifanya mara ya kwanza, afu ukapata changamoto za comment za watu wengi. Kwenye upande wa comedy tulipigaga comment sijui 500, viewers 100. Unaona kitu inaeleweka. Viewers 100, comment 500. Tulipata hiyo changamoto, lakini ulisaisha vyako vyenyewe unajua kujitetea ukaweka mambo vizuri. Sasa hapa tena unatafuta madhaifu yale yale. Kwa mimi ningeomba, maoni yangu niliyotoaga siku hiyo, kama hiyo mashindano yatakuwepo, angalia kazi bora, kazi iliyofanya vizuri na kazi iliyokuingizia kwa asilimia zote unazozitaka wewe kwa mfumo huu ambao tulimo sisi wapambanaji. Sasa umeongea vizuri, tukakubaliana poa poa. Tukaondoka. Kazi zikafanyika. Tukapeleka kazi bro. Mimi ukija ukiangalia kazi yangu Basungusungu brother, nafikiri nilitaga TV zote kule. Niligharamika 500,000 brother, ambazo za kutoka kwenye mfuko wangu brother. Sikia 500,000 habari. Najua unaijua, ukiipoteza unaona hii imepotea. Unajua unavyouma. Wale waigizaji wote ambao mle wanalipwa bro. Mtu ambaye sikumlipaga mule ni Gatuso na Damas. Lakini wengine wote ambao unaonaga mule wanalipwa. Hauwezi kumchukua yule ndo nani Masa umweke kwenye kazi yako bila kumlipa. Yule ni brandi. Hauwezi ukachukua yule Oprah kwenye kazi yako, yule ni brand bro. Sasa ukija ukiangalia watu akina Damas niliwafanyisha kazi bure bila kuwalipa, kwa sababu Damas ni brother yangu mimi, yule nimetoka naye mbali. Kwa hiyo siwezi nikamlipa kwenye kazi zangu, lakini kumfanyisha kazi ni mpaka umlipe. Sasa nimekuja kupiga gharama yote na yote jumla na kumlipa shuta, watu kula, mausafiri 500,000 bro. Sasa nimeshonesha nguo mule za kisungusungu. Hizo nguo zimenigharimu. Unakwenda kupeleka kazi, kazi inafanya vizuri. Mimi ndo nilikuwa nimeongoza. Nilikuwa nimepiga K6 pointi moja, si kama pointi mbili sasa hivi. Kwa muda mfupi, kwa siku kama wiki mbili hivi. Wenzangu Sesise Ila na Gatuso, Gatuso alikuwa kwenye K3, yeye ndo alikuwa chini yangu. Sesise Ila alikuwa kwenye K2. Sesise Ila kapiga viewers, ndio maana nasema mablaza wengine wanago serious. Sesise Ila kapiga K8 kwa lisali moja, yani tunamkia usiku wa mwisho wa kura, yani kufunga ile zile dude kwamba pa kura zimeisha, tunaanza kusikiliza mshindi ni nani. Usiku tu Sesise Ila huyo kuamka hivi K8, kwani kwa lisali moja akapandisha K5. Lisaa hilo na amefanya wiki mbili amepata K2. Lakini kwa lisali moja akapata K8. Mi bro nikwambie tu, ukitaka kufika mbali fanya vitu vya usahihi, kwa sababu unajidanganya mwenyewe bila kujua unajidanganyeje. Kwa sababu ukiboost ni kama vile unachukua sijui anasemaga aje, kama kumwagilia maji kwenye bata, yani unaona unamwagilia, kumbe unafikiri unaikomesha, kumbe unaenjoyisha bata bro. So unajienjoyisha mwenyewe, unajikuna mwenyewe, unacheka, unajitekenya, unacheka, yani kama ujinga vile niongea. Na nyinyi ni mabraza zetu ambao tunaishi nenu nanyi. Kwa hiyo mnatakiwa vitu vingine muwe makini. Tujue tukiangalia vizuri, mimi brother naona hii sanaa ya sisi wa movie, kama sijaifanya itoke kupitia mimi, basi mwingine atakaye kuja kuisababisha itoke atakuwa bado hajazaliwa, na akiwa ashazaliwa atakuwa hajaanza kuigiza.
Sawa, kabla tujaendelea nikurudishe nyuma kidogo. Kwa kipindi kile mnaambiwa kwamba inabidi pengine mlete movie. Sijui kama ndio mtakuwa mmeambiwa hivyo, mlete movie. Mlitiliwa sharti ya kusema kwamba inabidi mlete movie ambazo mtakuwa mmeshazifanya mojawapo, au mlete movie mpya kabisa ambayo mnaingia location kushoot alafu ndo mnaleta.
Bro, nisikudanganyi, hicho ndo kinatuumiza sasa sisi. Sisi ambao tunajua vitu vyetu vipo serious, vipo vya ukweli, ndo tunapoumia sasa. Mimi sipo kama, sio kama Elocho. Sio kama sisi ila wanaleta vitu afu wanakuwa wapo serious. Zile video tumezipeleka tujaposti sisi. Ila yani hazipo hata kwenye akaunti zetu, ilikuwa itakiwi kuposti msanii tena, inatakiwa wao ndo waposti.
Zipo hata kwenye channel zenu.
Unaona alivyotushindia ujanja hapo sasa. Ila mimi hajanishinda ujanja kwa sababu ukiangalia kwenye simu yangu hapa, mi video yangu ipo YouTube, ina mwezi sasa hivi. Nilijuaga tu jamani tapeli atatufanya vitu kama na hivi. Mimi sijali kwamba yeye atakuja tutapeli ama ametutapeli, tayari ushatutapeli. Unaona? Huyu jamaa huyu mimi nilisemaga jamaa ni tapeli, kwa hiyo tuwe makini. Mimi nikachukua kazi yangu nikaiweka huko. Kwa sababu nilijuaga kwamba kuna kesho bro. Chubiri mtandao ulikuwa umekaa vibaya. Nilijua kuna kesho na hiyo kesho inatuhusu sisi wote. Jamaa, si kazi yangu sio basungusungu hii hapa. Basungusungu ina mwezi mmoja hapo. Ipo private hapo. Kwa hiyo ninaruhusika kupiga mtu copyright.
Kwa hii ya kwako uliwahi kuipandisha kabla ya kumpa yeye apost?
Yes, nilienda kumpa mimi huku nishaiweka. Kwa sababu nilijua kuna vitabia tabia fulani kwake nishaviona. Ashatupatiaga tunzo makaratasi yule jamaa. Na hiyo tunzo mimi ninayo ndani, hata mimi haikukuwemo. Kwa hiyo yule jamaa mimi siwezi kumuongelea mazuri hata kuje nini yule blaza. Kwanza mimi kwenye mambo yako ya sanaa bro, nitoe. Kwa sababu hata kipindi ninaumwa wewe brother sikuonaga support yako kusema wewe ni kiongozi wa masuala ya sanaa. Haukunionyeshaga support yoyote ile. Kwa hiyo mimi sio ndugu yako na mimi sitokaga nishiriki kwenye vitu vyako vyovyote vile vya matunzo, unitoe na unikove kwa chini. Ashungwa mkosa mchukubana.
Jamani.
Ai alala. Huyo bro kweli amenikwaza haki ya Mungu. Mashabiki zangu nimepigwa huku. Mimi nimepigwa.
Sawa, sasa kipi ambacho pengine kinaweza kikawa kikufanye kama unaona hivi umepigwa? Ni muda ambao umepita hamwasiliani au ni kipi hasa?
Muda umeisha. Imagine sasa hivi kitu kimefanyiwa kinatakiwa kiwe cha wiki mbili tu. Wiki mbili zikaenea. Unaona? Wiki ya tatu kufika tunatakiwa tupewe mzigo wetu. Wiki ya tatu imeanza kuleta makorokocho. Tumeblokiwa kwenye group lake. Unaona ishara za kupigwa kwanza. Kuna group alifungua ya sisi washindishanaji, washindani tumekaa mle, ametutoa sisi wote. Unaona, ametutoa sisi wote, ametublock kabisa. Afu akacha ameandika kesi mesi pale aliko zitakuja kesho, sehemu yenyewe tutakutana ili kupana tunzo.
Au mlikuwa mnaweka kelele mle ndani?
Mimi tunakosaje kelele? Sisi wa kelele blaza, unatujua mwenyewe sio wenyewe wa kelele.
Kwa tarehe ya kupewa tuzo kila mmoja kwa nafasi yake imeisha.
Imeisha, imepita.
Sasa siku ndo zikapita pia hamjaambiwa chochote.
Hatujaambiwa chochote. Yaani hivi tuna wiki mbili za kupambania tunzo, za kupambania mshindi. Tukazimaliza. Sisi wenyewe tukajijua huyu ndo mshindi. Elocho alipigaga K2 blaza kwa siku tatu, akapiga K2.7 akagandaga hapo mpaka hivi hajapandaga. Unaona washamba wanavyo boost sasa, wanavyojitekenya wenyewe hapo wanacheka. Unaona? Sisi Ela naye aliboost K8 zikaanza shuka kutoka K8 sasa hivi zina 700, zina 7. Unaona washamba wanavyokuwa sasa. Ndio maana nikamwambia no, mimi na Gatuso pale tu na ule blaza mwingine sijui jina lake kwenye na yani tuko watu watatu ambao tumejielewa kwenye yale mashindishano. Na ndo tumebaki vizuri pale. Gatuso K3 anapanda mdogo mdogo. Mie K6 anapanda mdogo mdogo. Wa K8 anaanza shuka tena kutufuata huku chini tena. Pale ya kupanda yeye anashuka.
Sasa mpaka sasa kwa upande wako labda maamuzi ni yapi? Ndo umeamua mi vile tena sijali tena naomba au
Mimi laza mimi nimeomba. Ila tu nitaomba mashabiki zangu tukae chonjo, basungusungu nitaiposti kwangu bora hata nipate K1.
kule unaishusha?
Mimi kule nawashusha. Leo leo hivi wafanye nini? Wafanye nini? Leo leo nawashusha kwa sababu nina hatimiliki zote za movie yangu. Na YouTube wakiniambia kwamba hairuhusiki tena kushuka, hakika nochona basungusungu wenu au the village au Mnum village. Wewe brother una tabia mbaya, hiyo sio tabia nzuri. Angalia muda ambao sisi tuna mipango yetu bro. Hiyo pesa tulikuwa tunategemea ije, twende tununue mambuzi ya njoka kwa tukumabo wewe huko tunadaiwa mambuzi, wewe utajuaje? Tumewekeza kazi brother, unachukuliaje sisi kama
Sawa, mmeondolewa kwenye WhatsApp, si ndio umesema kwenye group la WhatsApp.
Yeah.
Je, mmejaribu pia kupiga simu angalau kumtafuta au kumtumia message kuulizia labda?
Ish, ngoja tumpigie hapa. Ngoja tumpigie hapa uone kama atapokea. Alivyo sasa zilivyo hali za watu ambao hawataki maendeleo. Huyu brother ndio maana hata sanaa iendelee. Si huyu hapa. Ngoja tumpigie hapo sikie. Huyu brother, ungwe wewe vipo no. Simu inaita, simu yangu aga inaga sauti kubwa. Akipokea hapo tujiite wami. Yaani akipokea tu tujisifie. Afu brother mimi haki ya Mungu kwake mimi nafika. Apokei.
Na hata pokea, si anajua mimi kivuruge. Ni akipokea hapa anajua mimi nitavuruga tu. Blaza, na nikupe tu laana, hiyo TV yako haitalipaga hiyo. Hiyo TV haitofikaga popote. Kwa sababu wewe blaza ni tapeli sana. Wewe ni utapeli. Ah, au blaza ametukwaza bro. Ametukwaza. Imagine mimi niko nasema hii kitu, nasema tena wazi.
Pole.
Bro, hata kama useme kwamba ulikuwa unasubiria sijui nini, nishasikia information zako nyingi sana. Unasema kwamba hauwezi karibu pesa zako kupatia watu ambao waliboost viewers. Sawa, sisi wote tumeboost. Je, nije na viongozi hapo kwako? Viongozi wa mwenu mde, nije nao hapo kwako. Niwaambie bana, mimi kazi ishapita muda mimi kulipwa pesa zangu na sijui shida ni nini na mimi kutokulipwa pesa. Naomba mnitetee ndo tukague YouTube studio yako wewe. Viewers wangapi nimewapandisha? Subscribers wangapi nimewapandisha? Watch time wangapi nimewapandisha? Bro, mimi najua kuchezea mtandao kukushinda. TV yake kwanza ba host wote bashakimbia. Alikuwa na ba host kama 6 hivi. Bote bashakimbia. Bote bashakimbia. Mimi nilikuwa nasema vitu vyote wazi. Bote bashakimbia. Brother, tunapambana brother, afu ujue. Hii interview ifikia, msipomfikisha linki mimi nitamfikishia linki. Unipe linki nimfikishie aone, anipe hela yangu. Ile hela ni yangu ile.
Kwa unatamani upewe shilingi ngapi mfano?
Tulikuwa tumekubaliana 450,000. Alivyo na hali zake yeye akaja akashusha zile pesa. Akatupatia 300,000, akaweka 350,000. Nina tunzo yake mle ndani mle. Ina miaka sijui kama mitatu sasa hivi. Mitatu, yes, hiyo tunzo. Ni karatasi tu bro. Imeandikwa sijui Amosi nini. Ikaandikwa vya logo zake ambazo anajua yeye pale. Bro, hiyo siku tulikulaga tu ndizi zenye zikuiva na nyama kamnofu kadogo hiyo. Afu eti ndo malipo ya tu. Afu nikakuja maana tuchukulieje huyu? Alivyotupatia huo baba. Kuto dogo tatu na bora. Kututo afu akafukuza na TV wote mwanangu. Yaani hiyo media zote akafukuza, hataki ushahidi utoke. Hiyo karatasi ipo ndani ba.
Sawa bana, mimi nafikiri mtakutana sehemu, mtaongea na mtayamaliza. Hii hapa ni Ga Power TV, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nilikuwa nazungumza na Mama Zuu Kifaru Mabulo. Nafikiri kwa namna fulani hivi mtakuwa mnakutana na clip zake na amesema ataposti, sielewi kama utaposti kama itakuwaje.
Ewa, mimi na post.
Ndio hivyo bana. Bye bye.